Kutokana na taarifa zinazoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya kuandamana wananchi jamii ya Kimasai waishio katika tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro. Mwandishi wetu Jambo TV amefanya mahojiano na mzee Steven ambaye ni mkazi wa Ngorongoro na akiwa ni miongoni mwa walioandamana, huku akielezea kile ambacho kinaendelea Ngorongoro.
Kwanza mimi naitwa Steven Shangai,
Ndio.
ni mwanakijiji wa kijiji cha Masporium, kata ya Endulin,
Ndio.
kitongoji cha Ndonyo.
Ndio.
Na ndio, endelea.
Ndio. Nakusikiliza mzee wangu.
Ni kwamba tu ningependa kueleza kidogo kuhusu hali hii tulionayo kama wana tarafa ya Ngorongoro,
Ndio.
kwa sababu watu wakisema wilaya ya Ngorongoro kidogo kuna upotoshaji hapo, kwa sababu wilaya ya Ngorongoro sio wote walioathirika na tatizo hili.
Tatizo naomba ungelieleza vizuri tatizo kivipi, kwa sababu nafikiri kuna matatizo mawili, kuna watu kuhamishwa alafu kuna vijiji kufutwa. Haya ni matatizo ambayo sisi tunayapata, tunayasikia kwa sasa hivi hapo Ngorongoro.
Sisi tu kwa nitafika mpaka hapo, tangia tuanze kupata hili tatizo, siku ile mama alipoanza kuapishwa kwa rais, ni siku hiyo alitaja mara ya kwanza Ngorongoro, na alitaja kwa lugha mbaya kwamba Ngorongoro inakufa.
Ndio.
Na sasa badala ya kuja kushirikiana na sisi tufanye mazungumzo kwamba Ngorongoro inakufaje kwa sababu sisi hatujaelewa, akaanza kuchukua hatua zake moja baada ya nyingine. La kwanza alilofanya ni watu kutengeneza namna ya kuwaondoa watu kwa njia ya kuwahuni kwa pesa. Kwa hiyo hii watu kwenda Msomera sio maamuzi yao, ni kwamba ametangaza dau kwa wale ambao wako kiuchumi wako mbaya sana, wakakimbilia ile dau na kufanya kwamba wamefanikiwa katika kile walichokuwa wakihitaji.
Ili dau ni shilingi ngapi ambalo unalisemea wewe?
Ninavyosikia ni milioni 10
Milioni 10 kwa kila mtu mmoja.
kwa mtu mmoja, kwa kaya. Sasa baada ya kutangaza dau lao hilo, watu wamekimbilia, wale ambao sasa wengine wenye uwezo wamekimbilia kwa maana ya kwamba kuna nyumba watu wamejengewa kule, lakini baadaye watu wakaona hivi hii milioni 10, mtu ana ng'ombe 10 ni sana milioni 10,
Ndio.
na mtu mwenye ng'ombe 20 ana milioni ngapi?
20.
20. Sasa ukimbilie milioni 10 kuharibu 20 au 30 au 40, utakuwa na akili gani hapo? La pili, hatujaona kwamba Ngorongoro imekufa. Imekufaje? Ngorongoro watalii wamezagaa, yani wameingia mpaka hata pa kukanyaka hupati. Na baadaye hiyo iliendelea mpaka ikafika sehemu kwamba watu wa kwenda Msomera wameisha. Na sasa ndio ikatokea hii sasa ambayo ndio imekuwa balaa kwa kipindi hicho chote. Tumenyimwa vitu vinne. Hatupati madawa hospitalini, yaani pesa zetu zimehamishwa Msomera. Hatujengi shule zetu, hatulipei shule, shule ikiharibika watoto hata kama imeanguka juu yetu na watoto wetu. Vyoo vya watoto matundu, hatuwachimbii choo. Kwa hiyo Mungu ndiye analinda wale watoto, kolera ikilipuka pale ni kwamba inawamaliza watu wengi, mpaka hata nao walimu wanaweza kukasirika. Pamoja na miundombinu, barabara ile hakuna, au kama ni barabara ambayo magari ya watalii ndio inapita kule, ndio wanaelekea kwenda kutengeneza. Hatujawahi kumuona kiongozi yeyote yule wa kitaifa.
Ndio.
Nafikiri ni haki yetu kila mwaka au baada ya miaka 2 kiongozi anaonekana katika maeneo hayo akija kuwaona wananchi na kuwahutubia. Sisi tumekuwa hatujui kwamba viongozi tunao wako wapi. Hatuna mawasiliano yoyote, hatujui kiongozi atahutubia nini.
Ndio.
Ushuru zetu za ng'ombe zinachukuliwa kila mwezi, kila wiki, lakini hatujui zinaenda kujengwa wapi wakati sisi hatupati msaada wote. Na hili sasa ndio likaja kuibua yote.
Ndio.
Tulijua kwamba sisi pengine kwa sababu walikuwa wanatangaza kwamba ni kuondoka ni hiari, tukajua kwamba baada ya hili wanaweza kuturejeshea haki zetu zote.
Ndio.
Sasa badala ya kuturejeshea, walipoleta sasa daftari hili la kuboresha la wapiga kura, ikawa kila mwananchi Ikatokea tu kijana mmoja akaangalia, hivi mimi kituo changu cha kupiga kura ni wapi?
Ndio. Ili daftari limekuja kama mwezi wangapi ukikadiria?
Hili daftari nafikiri limekuja mwezi huu mwanzoni au mwezi jana mwishoni. Na sasa bwana mdogo alipoangalia akaona amepangiwa Msomera. Akamwambia mwingine, hebu angalia simu yako unapiga kura wapi? Kwa hiyo ikatrend kuanzia pale ikaanza kusambaa sambaa, wote tukagundua kwamba kumbe sisi sio wapiga kura wa Ngorongoro. Mimi mwenyewe nimeangalia ya kwangu nikaona ninatakiwa kupiga kura sehemu inaitwa Lala City kule Msomera, na tayari kanyaga Msomera.
Mwanzoni wewe ulikuwa unapigia kura sehemu gani?
Mimi napiga kura katika kituo cha Nasiporio Mchekechea, ndicho kitambulisho changu inavyosema ile kadi ya mpiga kura. Sasa ndio watu tukaanza wote tarafa nzima kuangalia ndivyo tulivyo. Ukiuliza kule kwenye kwa tume ya uchaguzi wanakuambia oh, sisi hatuhusiki, TAMISEMI ndio anahusika. Ukiuliza kama waliopata uwezo wa kuuliza TAMISEMI, TAMISEMI anasema ni tume ya uchaguzi ndio inahusika. Tukaendaenda tukagundua kwamba kumbe sisi haturuhusiwi kupiga kura. Na ndio maana hii tukaona kwamba sasa ni hatuna budi sasa kuamka kutafuta haki yetu, kwa sababu kwa kweli hapa tulipo tumeshapokonywa kila kitu, hatupigi kura.
Ndio.
Sasa mtu kama upigi kura, wewe ni raia wa wapi?
Lakini vituo vimehamishiwa Msomera.
Wakati mwenzako wilaya sasa Msomera wakati sijayo kanyaga, kama ingekuwa ni Msomera, si tungekuwa tumefanya mazungumzo basi tukaelewana, ndivyo niwe mtu wa Msomera. Alafu kama wanasema ukweli kuhama ni hiari, kwani ni lazima niende pale Msomera au niende popote nitakapokuwa nimeona kwamba pananifaa?
Natamani kufahamu wakati wanawaambia muhame na kuhama ni hiari, waliwaambia wale ambao hawatohama itakuwaje?
Ndio.
Yaani natamani kufahamu ilikuwaje wakati wanaambia muhame.
Kwa sasa bado hawajatamka kwamba itakuwaje, lakini kama upige kura na hawezi na kijiji umefutiwa, unajua maana nyuma yake ni nini? Kuna giza, lakini giza ambayo ni nyepesi, unaweza kugundua kwamba kuna kitu kingine kibaya nyuma ya hapa. Kwa hiyo kwa kweli, ndugu mtangazaji, ni kwamba sisi watu wa Ngorongoro hakuna chochote kile tunachosema sisi tuna ahueni ya kuwa na Rais Mama Samia hata siku moja.
Sasa pamekuwa na taarifa kwamba mnafanya maandamano na tumeziona kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona zingine pia ndugu zenu ambao wako Marekani wameenda kwenye ubalozi mdogo wa Tanzania pale katika mji wa New York wakifanya maandamano. Hizi taarifa je, ni za kweli?
Sisi tuko tunafanya maandamano kwa sababu tuna maandamano, tunadai haki zetu.
Na maandamano yameanza lini?
Maandamano haya yameanza tarehe 18
Tarehe 18 ambayo ni juzi. Na maandamano yenu nyinyi yanaulizia nini na nini, au malengo yenu ya maandamano yalikuwa ni yapi na yapi?
juzi. Malengo yetu ya maandamano, tunaomba kurejeshewa haki zetu zote. Naomba turudishiwe haki zetu zote.
Zipi na zipi?
Moja, kwanza elimu. Shule zetu sasa hivi sio shule. Unakuta kuna shule ukikaa kule nje darasa limepata ufa mpaka unamuona mtoto darasani. Shule kweli? Pili, afya.
Ndio.
Watu ni wagonjwa kila siku, sisi ni kuwakimbiza watu wetu kutoka Ngorongoro kwenda Karatu. Kwa hiyo mtu ambaye hana uwezo wa kwenda Karatu, watu wanakufa kwa sababu watatibu na nini?
Kwa hiyo sasa hivi mtu akiumwa hapo inabidi aende Karatu.
Karatu hakuna dawa ingine, yani mtu akiugua ni Karatu.
Humu ndani kuna hospitali zilizokuwepo.
Hospitali hizo hakuna dawa.
Sawa. Haki nyingine ambayo mnahitaji labda mtimiziwe na serikali kwa wakati huu ni haki ipi ambayo nyinyi mnaizungumzia na inafanya muandamane?
Haki yetu ya kuishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Tulikuwepo Ngorongoro, mimi mwenyewe unayeongea naye hapa, babangu alikuwa anaishi Moru, na alipokuwa kule Moru mwaka 58 walipokutangaza Moru kuwa ya mamlaka ya hifadhi ya Serengeti, walitoa nyanda hizo za juu ili waje kuishi waipishe Serengeti. Kwa hiyo hii hifadhi tulikuwepo, na kwanza wao kuwepo Moru sio kwamba walizaliwa kule, walikuwa ni wafugaji wanahama kwa kulisha mifugo.
Ndio.
Alizaliwa ndani ya kreta, Kabisa. Babangu alizaliwa ndani ya kreta. Sasa kuanzia tunakuja kuambiwa sisi tumetoka sijui Sudan, tumetoka sijui wapi, kutoka yani inatumiza akili. Ndugu mtangazaji, tunachoomba haki zetu ni kwamba ni pamoja na haki yetu ya kuishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kama tulivyokutwa tukiwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.
Sasa hivi una takriban umri wa miaka mingapi?
Mimi na miaka 57.
Miaka 57. Kama una miaka 57, maana yake ni kuanzia mwaka 67.
Ndio. Nimezaliwa 67. Ndio.
Kwa hiyo toka mwaka 67 mpo uko hapo, na maana yake ni kwamba baba yako atakuwa alizaliwa takriban kati ya mwaka 1920 1930.
Yes, uko sahihi kabisa.
Kwa hiyo kama yuko pale yeye atakuwa na miaka karibia 80 mpaka 90 kwa muda ambao amekaa hapo, mpaka 100 atakuwa anakaribia kufika.
Ndio, lakini unajua sababu najua wazazi wetu wanaoa wanawake wengi. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mbali sana.
Sawa sawa. Sasa uliambia kwanza mnahitaji kurudishiwa haki zenu, mshanitajia hizo haki ambazo mnahitaji kurudishiwa. Jambo lingine ambalo mnafanya maandamano ni lipi?
Ndio nikwambia kwamba kilichotupelekea tuandamane, tumekosa amani ya kutokujua kwamba hivi sisi tuko wapi? Tuko Tanzania au tuko nje ya Tanzania? Watu wanaletewa daftari la kuboresha wapiga kura. Tunajua vijiji vingine vya tarafa za jirani hapa kwetu wameonyesha kwamba
Tarafa ipi?
vijiji vya jirani vya tarafa jirani na sisi, tarafa ya Sale,
Ndio.
wameletwa, tumeona kwenye hizi haya magrupu maeneo vituo vyao vya kujiandikisha, tuko jirani kabisa, lakini si hatuna. Sasa hapo unaona kwamba sisi sio, tumeonekana kwamba sisi sio binadamu au sijui nini, sijui rais wetu kigugumizi gani ambayo imemuingia ashindwa hata kuja kuongea na sisi, atuelezee yale yaliyomsibu, alafu kama na sisi tuna nafasi ya kumjibu tumjibu. Tunakuwa tunanyongwa giza giza tu bila kuongea.
Nimeona kwenye maandamano yenu mmekuwa mnasema kwamba mnamhitaji Rais Samia, hamuhitaji makamu wa rais, hamuhitaji waziri mkuu, hamuhitaji mtu yeyote. Hii ni kwa sababu gani nyinyi hamuwahitaji hawa watu wakati ni wawakilishi wa rais, sauti zao na sauti za rais?
Sio kwamba hatuwataki kwa sababu sio kwamba wametukosea sisi, lakini tunajua kwamba aliyetambua kwamba Ngorongoro imekufa ni rais, na tunaondolewa hapa, anasema hajui wakati yeye ni rais. Sasa watu wako wanakufa usiwajue wewe, wewe na mke wako na watoto ndani wanakufa msiwajue nyinyi kwamba watoto wetu wanakufa. Unapiga kimya tu, unakuwa hujui kila kitu inaendelea wakati wewe ndio mtu wa mwenye nyumba. Kwa hiyo tulipendelea sana rais aje, kwa sababu ndio tunapata amani kwamba tuko na kiongozi wetu anatujali, anatusikiliza. Pale ndio tunapata amani kwamba haya yote tuliyopata pengine hahusiki au amehusishwa na viongozi wake kutokutenda kazi kama anavyotaka yeye, au atakuwa amehusika kwa kuhitaji kutekeleza matakwa yake, lakini hajatushirikisha.
Pengine labda baada ya hawa watu kuanza kusafirishwa kutoka huko Ngorongoro kupelekwa Msomera, labda kuna mambo mengine yamekuwa yakiendelea.
Ndio sisi sasa hivi tunafuga yani tunachunga, utafikiria ng'ombe wetu wanyama pori ndio wanadhaminiwa kuliko wanyama sio kufuga. Utakuta maeneo ya Mase sasa hivi tunanyesha maji kule. Kuna maeneo ya Ndutu pale Lake Ndutu tulikuwa na mahori ya kunyesha ng'ombe.
Ndio.
Sasa hivi imekuwa kila siku kila kukicha tunafukuzwa pale kama nini, na ukikuzwa unapigwa na unaenda kutozwa fine, na hiyo fine haufikishwi mahakamani, unaenda tu unatoa tu control number, unalipa fine serikalini bila kuambiwa kwamba umeharibu nini.
Ni faini ya shilingi ngapi ambayo mnatozwa?
Na eneo hilo ni ndani ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo tumeachwa tukiifuga wanyama wa kufugwa na wanyama pori pamoja. Kwa sasa hivi wameanza kutengeneza vitu vidogo vidogo kwamba hapa hakuendeki, hapa hakuendeki, kisa tu ili kutuharibia mifugo yetu. Kwa hiyo kwa kweli swala la sisi kwa njia zote tumebana.
Hapo mlipo na viongozi wenu, mna kuanzia mwenyekiti wa kijiji, kama ni kata kuna diwani na Kuna mbunge ambaye ni mwakilishi wenu bungeni. Hawa viongozi je, wameshakuja kuzungumza na nyinyi, na kama walizungumza waliwapa majibu gani?
Kwa kweli hakuna aliyewahi kuja kuzungumza na sisi. Na hii imetokana kwanza na kwamba tumeona nao hawasikilizi. Kwa hiyo tunapo nao inabidi warudi, tunakuja uketi pamoja kwamba sasa tufanyeje, hatusikilizi. Kwa hiyo hata ukikuta kwenye maandamano hawajahusishwa kwa sababu ni watu ambao hawasikilizi. Na kuhusu mbunge siwezi kujua kwa nini, kwa sababu yule anajua kwamba ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuja kutuambia haya yameshindikana na haya yanawezekana, na kama yameshindikana tufanyeje. Lakini imekuwa kuna kigumizi pale, mimi siwezi kuelezea kwa undani kwamba ni nini kimemsibu na yeye ashindwe kuja kutueleza kwa undani zaidi.
Nimeona hapa taarifa inasema kwamba zimefutwa kata 11 takriban. Hizi kata 11 maana yake kuna madiwani 11 mpaka sasa hivi watakuwa hawana majimbo. Hawa madiwani hawajaja na kuungana na nyinyi hapo?
Asante mtangazaji. Kweli ukijaribu kuangalia ile, sijui uliona kuna barua ilionekana tamko, si ni amri ya kufuta yale vijiji kama inavyosema ni kata 11. Nafikiri ilikuwa ni kata kipindi kile cha enzi ya Magufuli, tulikuwa na kata hizo 11. Ndio pale kipindi hicho wamekuja kuongeza hizi kata zingine mpaka fika 20 ngapi? 25. Kwa hiyo nafikiri zile kata mama ndio zimetajwa majina, kwa hiyo zimebeba kata zingine. Maana ukijaribu kuangalia ile karatasi na zile vijiji zilizotajwa kwamba zimefutwa, hakuna kitongoji hata kijiji moja kilichoachwa ndani ya Ngorongoro. Kwa hiyo ina maana kwamba zile kata mama ndio zimefuta kata zingine zo changa, kwamba kila sehemu hakuna mtu.
Kwa maana hiyo hivi vitongoji na hivi vijiji ambavyo vipo hapa vipo ndani ya kata zingine ambazo zilikuwa zimeongezeka zifika takriban 25. Natamani sasa kufahamu sasa hivi hali ikoje hapo Ngorongoro kwa nyinyi ambao mmeandamana?
Kwa kweli tumeandamana na tumeandamana kwa amani, lakini wasiwasi wetu ni kwamba hatujajua nini kitaendelea kwa sababu hatukupata majibu, kwa sababu hatuwezi kukaa bila kujua hatima yetu ni nini. Tunasema kwetu ni Ngorongoro. Ngorongoro hii kuja yenyewe tu kupita hapa getini ni shida.
Kwa nini inakuwa shida?
Shida, yani imekuwa shida. Hili geti limekuwa shida sana, yani kero kwetu sisi. Ukija bila kadi ya mpiga kura hauruhusiwi kupita kuingia, kwa sababu ndio sio mwana Ngorongoro. Na Ngorongoro wameshindwa kutoa vibali vya kuonyesha raia wa Ngorongoro. Kwa hiyo wanategemea zile. Kwa hiyo kama unatoka nyumbani kimakosa ukasahau kadi ya mpiga kura, utakula msoto mpaka hiyo kadi ije, unagharamikia, unakula mali ya watoto mpaka unamaliza. Kwa hiyo kwa kweli tuna shida kubwa sana, ndio maana tunaandamana ili kuangalia kama tutarejesha amani. Hatuna amani, unaingia Ngorongoro kwa masharti. Kama huna kibali, kwa mfano leo amepiga kura, kama kijana atafikisha mwakani miaka 18 ili apige kura. Kwa hiyo alikuwa bado hajapigwa kura, hajapigwa picha. Kwa hiyo akienda sasa kule na hana picha, anakuja huku analipa kama mgeni. Kwa kweli hiyo ni amani Tanzania?
Analipa kama mgeni kivipi?
Kama mgeni unalipa entry fee.
Kwa hiyo unalipa kama mtalii anayeingia mbugani.
Yes.
Okay. Sasa nyinyi mmesema mnahitaji rais. Leo nimeona jana amekuja katibu tawala huko, na katibu tawala nyinyi mmemkataa, mmemwambia aondoke. Sasa hamuoni kama ulikuwa ni mjumbe wa rais na angefikisha taarifa zenu labda kwa rais au kwa mkuu wa mkoa, anaweza kwenda kwa rais?
Hapana. Ni kwamba hajatupa majibu ya kuturidhisha. Kama angetupa majibu, tuna haja gani tena na rais?
Yeye alivyokuja aliwajibu nini na hao aliwaambiaje?
Yaani amekuja akaomba muda wakajiandae ili waje kutoa majibu. Kwa hiyo yeye hakuja kwa kujibu.
Anaenda kujiandaa yeye na nani?
Naam, we don't know.
Anaenda kwa maana ya kujiandaa vipi?
Sijajua anaenda kujiandaa na nani waje kutoa majibu gani.
Mwanzoni uliniambia kwamba kuna askari wengi sana hapo.
Ndio.
Ningetamani kufahamu labda hawa askari wanawalinda au labda wanachukua au yaani hawa askari wao wanafanya nini maeneo haya?
Kwa kweli.
Kutangia waje pale hawajambuguzi mtu yeyote, lakini wameendelea kuwepo pale pamoja na kwamba ile siku wameomba na wananchi walikubali siku tatu hizo, lakini wao wananchi waliendelea kubaki pale wakisubiri tamko au maelekezo watakayopewa. Sasa sijui wao wanakaa kufanya nini pale, sijui wanawalinda watu, sijui wanalinda barabara, sijajua.
Hawa wananchi ambao unawazungumzia, ukiangalia kwa haraka haraka, najua ni Masai, umechunga ng'ombe, ukiangalia ng'ombe wako hivi haraka haraka unajua kadiria hapa na ng'ombe wangapi. Kwa hata watu ukiangalia hivi kwa haraka haraka, japo watu ni wadogo kuliko ng'ombe, unaweza ukakadiria kwamba hapa kuna watu wangapi, takriban watu wangapi kwa maeneo hayo.
Kwa kweli kwa siku ile ilikuwa kama 40,000, lakini leo wameongezeka kama 50,000.
Kwa uzoefu wangu mimi ninavyofahamu ni kwamba jamii ya Wamasai imegawanyika kwenye koo mbili kubwa sana sana.
Ndio.
Kuna koo ya Moleli na Laizer. Huu mgawanyo mkagawiana na wanyama kuweza kuwalinda au kuwatunza. Maana yake ni kwamba nyinyi mnasapoti uhifadhi. Sasa viongozi wenu kwenye hizi koo mbili wanasemaje? Japo unajua kuna koo zingine.
Sisi kama kawaida hawa wanyama tuko nao na tuko nao kwa muda mrefu sana. Ukijua kwamba tuna wanyama wakali, kuna wanyama wapole, lakini bado tuliendelea kuishi nao. Na kama ulivyosema wanyama wanakoo kabisa. Lakini pamoja na kwamba tunafunza hizi kwani hatujagombana na wanyama, ni watu tu ndio wanaamua kututoa kwa sababu sisi hatujagombana na wanyama. Wanyama wako pale, wako jirani na sisi. Ukijaribu hata kuangalia kama unaonaga siku hizi punda milia wamezoeana na mifugo sana, wanachanganyika, wana graze wote pamoja, tuseme malazi tu ndio watatofautiana, lakini baadaye usiku bado hao punda milia watakuja jirani na maboma kutafuta ulinzi.
Kwa taarifa zilizopo ni kwamba kinachofanya inabidi watu muondoke ni kuna wale watu wanakuja labda wanakuwa wanafanya kazi za ulinzi, yani wageni wanakuja wanavamia maeneo ya huko, alafu wanataka kujenga makazi ya kudumu, tofauti na ambavyo Maasai tumeshazoea mnajenga nyumba zenu zile za kukandika na matope na mnachanganya na kinyesi cha ng'ombe, mnatandika, mnaweka nyasi juu, nyumba ambazo zinaweza zikavunjwa muda wote, zinaweza zikaharibika muda wote. Kwa hiyo ujio hawa watu wengine imekuwa ni changamoto ambayo inachangia kuharibika kwa mazingira na maeneo haya. Hizi taarifa zina ukweli gani?
Yani hapo yani ndivyo ilivyo kwamba sasa hivi wanaona waharibifu ni sisi, lakini wawekezaji hawasemi ndio wanaharibu mazingira. Wawekezaji wanajenga manyumba mengi ya kudumu, wanachukua maeneo makubwa, wananyima hata mpaka wanyama wa sehemu ya kukula nyasi. Lakini sisi wafugaji ambao tunachanganyika na wanyama tunaambiwa tunaharibu mazingira. Tena pale Kibo imechukua eneo kubwa sana, na sasa ndio imekuwa ndio maana pale hao marangers wamekuwa wanafukuza fukuza ng'ombe wetu karibu na maeneo hayo, sababu Kibo ndio wanawapa hiyo go ahead ya kwamba ondoeni hao mifugo wanasumbua wageni. Lakini ukikuta ukija ukawakuta mzungu akikuta ng'ombe wamechanganyika na wageni na wanyama, wanastaajabu kwa kweli. Akiona hataki kubanduka pale, atabaki kuwa anapiga tu picha na anaangalia wanyama wanavyopeleka pamoja na wanyama wa kufuga na wanyama pori. Kwa hiyo suala la kuchukuliwa kwa maeneo makubwa sio sisi. Sisi ni nyepesi ya kwetu. Watu leo wako hapa, nyumba ni nyasi, wanakaa siku mbili tatu, wanahama, wakivunja mvua ikinyesha, ardhi ekolojia inarudia katika hali yake ya kawaida. Lakini kwao sasa nyumba za simenti wamejenga na kila, yani imekuwa wawekezaji ndio wamekuwa kero. Yani wanataka tu kuchukua eneo, lakini sijui nikwambieje, yani ndio pesa ndio zinauza tumbo, inauza binadamu, tumbo inamuuza binadamu.
Jambo la mwisho ambalo ningependa kufahamu mzee wangu, mzee Steven.
Ndio. Ndio.
Na fahamu wa Masai, nazungumza lugha yenu ya Kimasai zile kanabo, sida na kadhalika, lakini pia tofauti na hapo lugha inafuatia ni Kiswahili. Yale mabango ambayo ninayaona mtandaoni yameandikwa kwa Kiingereza.
Ndio.
Hofu ya watu ni kwamba je, haya kwa nini yameandikwa kwa Kiingereza yasiandikwe kwa Kiswahili wakati mnayempelekea ni Mswahili na lengo lenu nifike taarifa kwa Waswahili? Kwa nini mmeandika Kiingereza au labda mmeandikiwa na mtu?
Mtangazaji, naomba nikwambie tu, tunapowasiliana mimi na wewe ni kwa sababu ya kwenda shule. Tusingeenda shule mimi na wewe tungeelewana?
Hapana, tusingeelewana.
Tusingeelewana.
Ndio, labda kama ningekuwa najua Kimasai.
Kwa hiyo uelewe basi kwamba walioandika ile kibao ni kwamba nao wameenda shule.
Ndio.
Na hili swala hatukuwa tunalificha kwa sababu miaka mitatu hatupewi dawa hospitalini, hatutengenezewi barabara, hatutengenezi shule zetu zikiharibika hatuwezi tukarepea, na mambo mengine kadha wa kadha. Hazikuwa zinafichwa, tumenyimwa live. Kwa hiyo tunaweka wazi hata na hawa wanaokuja wajue kwamba tunaumia kwa ajili yao. Kwani wasingekuwepo hawa wageni tungeumia?
Kwa hiyo malengo yenu ya kuandika mabango Kiingereza ni kufikisha jumbe kwa hata wageni wanaokuja Ngorongoro.
Kwa kila mtu ajue kwamba kinachoendelea ni hiki. Sio kwani Waswahili wanasema mficha ugonjwa mauti humfumbua, sio?
Ndio.
Sasa tunaficha, kesho watu tunakufa. Kwa nini tunaficha? Tumeficha miaka 5 tukisubiri kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais wataketi siku moja wakagundua kwamba na sisi ni sehemu ya Watanzania.
Je, mmeshafanya jitihada labda za kuandika barua kwenda kwa rais, kwa sababu kuna barua na anwani ya rais inajulikana kabisa, labda kuandika barua kuelezea maoni yenu na matatizo yenu kwenda kwa rais?
Kwa kweli kuna kipindi tuliambiwa kwamba tutoe utaratibu wa kuwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na Waziri Mkuu. Tulitoa ile taarifa tumempeleka Waziri Mkuu, ilikuwa mwaka 2021, 22.
Utaratibu ambao ni upi?
Tumepeleka kwa Waziri Mkuu, ikawekwa kwenye draw, badala yake ndio ikatokea njia hii ya sisi kunyima haki zetu zote. Ni kama tunakomolewa bila kujua tumekosa nini. Kwa hiyo hapa sisi tunaona kwamba sio kwamba wanatenda hii kitu kwa hii hivi kwa ajili ya kuipenda Ngorongoro. Wanatenda hivi kwa ajili ya kutukomoa sisi, na sisi wanatuumiza bila kujua kwamba tumekosea nini. Ndio.
Basi sawa mzee Steven, mimi nakushukuru, nadhani tutaendelea kutafuta kwa ajili ya kujua mambo zaidi. Lakini jambo la mwisho ningependa kufahamu usalama upoje na hali za watu, kwa sababu najua ni wakati ambao kutakuwa kuna baridi kutokana na eneo hilo lilivyo.
Kwa kweli kwa hali tunaumia sana, lakini hatuna jinsi, kwa sababu tungekaa ndani kwa ajili ya baridi, nani atatusemea?
Hata hivyo, jitihada bado zinaendelea kutafuta mamlaka husika ikiwemo katibu tawala wa mkoa wa Arusha ili kuweza kupata taarifa kutoka mamlaka husika.